Mke alikuwa na raha jana, nakwambia.
Hey.
Alikuwa na raha. Ah. Umpika wewe hivi?
Mimi ndo nimepika.
Toba.
Toba. Ah, Nyanya Rukia. Tena unaitia mkono badala uchukue kijiko, utakufa na kipindupindu wewe.
Ah, kwenda.
Ah.
Nilikuwa nataka kumwambia bwanako.
Nimwambia nini?
Mumtafutie leseni Rehema.
Oh.
Rehema uza vitu, Rehema ana leseni. Ana leseni yule bibi. Tumtangie tangie angalau. Sefu kidogo. Mimi kidogo. Kitambi kidogo. Rehema tumtafutie leseni.
Mimi nimchangie Rehema atafute leseni.
Tena kwa taarifa yako, acha nikwambie. Wale watu wa afya wazunguka mtaani, wakimshika Rehema itakuwaje?
Wacha wafunge, mimi nataka huyu mwanamke kwanza aende ndani.
Sasa nataka tufanye hivi.
Tufanye nini Nyanya Rukia?
Bwanako anajua na serikali.
Kisha
Mwambie bwanako tumtangie tangie angalau, tumtangie tangie, tumtangie tangie apate leseni.
Nyanya Rukia.
Alafu akadungwa sindano, ile sindano ile ya dawa ile. Mtu hawezi kuuza kwa hoteli vyakula hivi hivi.
Nyanya Rukia atangojeni mpakulia ta jamani. Aya, war ile na tan afo.
Chai kwa moto hii.
War tuqdan way.
Hii ndo sukari hii. Ndo sukari. Rehema hana.
Nyanya Rukia. Allah, Nyanya Rukia. Oho, Nyanya Rukia utakufa na sukari wewe.
Pesa. Hata nifanya chumvi kabisa.
Yoyo.
Sasa
Ashamwaga.
nataka tuelewane kitu kimoja.
Nyanya Rukia.
Mwambie Sefu atoe chochote angalau tumsaidie Rehema. Unasikia?
Alafu
Tumsaidie Rehema. Tukishamsaidia Rehema angalau atakauza chai, chapati, maharagwe.
Allah tachemka.
Ah, toba toba.
Nyanya Rukia.
Niongeze sukari tafadhali, sukari nipisha hapo. Mwambie bwanako atoe pesa tumsaidie Rehema. Rehema jamani, Rehema tumsaidie yule bibi. Msaidie sukari bibi hapo. Kazi nkula kumwaya.
Nyanya Rukia wataka kukufia hapa kwangu nikuletee sukari, si ndio? Nakuletea ukufa hata utoke kwa hii kijiji.
Ongeza sukari. Ah, siwezi kufa leo wala kesho. Mbavu.
Ai, Nyanya Rukia jamani.
Ongeza sukari huko. Mwanamke hana haya na Sefu. Kazi ni kuhamahama nyumba hii baada hii. Nyumba after nyumba after nyumba after nyumba. Kuhama. Kununua vitu vingi kula tu. Kuna watu bamba na kufa na njaa. Kilifi, Ganze. Pumbavu. Ndoka nayo ina hakuna noma yote.
Nyanya. Nyanya. Ah. Yo, ako chini. Nyanya. Hai, huyu amenitisha sukari, sukari hakuna na yeye ako wapi? Nyanya. Jamani. Eh. Ah, Tamos. Huyu Nyanya Rukia anataka kila siku anakuja kwangu ananiletea balaa mimi. Tamos yangu tena amechukua na chai jamani. Ah. Nyanya. Nyanya.
Ah, shona, njoo hapa tuongee kwa amani.
Ngoja mwanangu, mbona waenda kwa kibaka wewe?
Njoo wewe, njoo.
Mbona waingia kwa kibaka?
Oh, njoo. Njoo kaa hapa, kaa hapa.
Waingiaje kwa kibaka? Tulia wewe. Who is she?
Angalia sasa.
What is she?
Ngoja, ngoja basi kamanda, ama vipi ndugu yangu?
Beautiful.
Mimi ninakuleta hapa kwa sababu kule kuna wanoko, ama vipi? Ninakuleta hapa mahali kuntulia, nikuambie vizuri, nikusomeshe. Huyu mtoto bana antoka Changamwe.
Aha. Changamwe.
Ushaona kule ampiga mseo, ama vipi?
Tuli, unamjua huyu si Rihanna?
Ah, ah.
Huyu Rihanna huyu.
Sawa Rihanna, sasa mbona umzuia mkono?
Ngoja basi nikwambie, huyu Rihanna Malandini Changamwe pale mwanangu, karibu National Housing hapo.
Ah, ah. Hapo hapo hapa chini, taka tumpe michongo.
Amna nini nyinyi?
Tulia wewe upendwe.
Hebu tulieni bana, nini bwana?
We, kamanda na Jeje. Ondoeni kelele zenu hapa. Yaani Mungu sasa sehemu za kuna kupiga hizi kelele zenu mnaona hapa kwa hoteli yangu.
Ah, ngoja
Ah, Mbalala House.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja wewe Rema.
nikuhegi.
Mna nini?
Wewe wajisikia na hichi kibanda chako, si ndio?
Najisikia nacho.
Hichi kibanda kwanza hakina medical.
Tulia.
Kitu cha pili, kibanda hichi vyakula vyote vime expire.
Ngoja nikwambie mwanangu.
Ulikila ukipata kime-expire.
Kitu cha tatu, wewe wauza hapa bila sindano iitwaje
Ile inspection ya mochari, watu wakienda mochari wakitulia
inspection una.
Sasa mambo gani haya jamani?
wewe, watu zengua
Mwache
Mambo gani haya?
wewe, mwana Changamwe na wewe, tulia wewe.
Inspection ya mochari, watu wa kidedi lazima uwe na certificate inaonyesha kuwa waliokufa hawajakufa na chakula cha rehema.
Stakabadhi. Alafu pia nini?
Lakini wewe
Alafu pia nini? Huna picha ya president wetu Uhuru Muigai Kenyatta.
Nitaweka hiyo sura yako hapa.
basi wacha
Hata sura ya Nyanya Rukia basi ungetudanganya nayo.
ama mzee Majidi basi
Ama
Mimi
yeke hapa.
msemajeje?
nishawaambia ondoeni kelele zenu hapa kwa kibanda changu. Sitaki kuwaona.
Shamjua huyu.
Twenze.
Huyu, ngoja twende kokote mwanangu, mpaka tuzue funge mseo hapa mwanangu, kama hug me baby.
Msee wa nini?
Ngoja nikwambie,
Msee wa nini?
Wewe kamanda, acha kuniletea hizo nini?
wacha tu, ngoja tulia we nini wewe,
Wewe mjua wapi huyu?
Angalieni.
wacha nikwambie kitu kimoja mwanangu, sisi twaenda tunapoenda, lakini mtaa mzima lazima utajua kuwa wewe ni fuli fuli.
Unaambia nini?
Ngoja uenda wapi?
Twende zetu.
Ngoja nivishe ngoja nivishe taji.
Ondokeni hapa. Kamanda na Jeje.
Sister du, sister du, sister du, sister du, wacha nkuvishe tutimue, lakini ujue pia mtaa mzima waja
Jeje. He. Nitawatimua nyinyi.
Sawa.
kutimua wewe.
Wamtimue nani? Wamtimue nani?
Uza vyakula feki tu.
Vyakula feki,
Kwendeni zenu.
Hauna idara ya afya, hamna kitu.
expire, sijui nini, hoteli mbovu, we mwenyewe ati oh, sijui nini, oh, sijui nini.
Twende zetu huku huku huku, twende huku.
Ondoka.
Nakwambia, ngoja nikwambie basi, angalia siku zao tena mwanangu, angalia,
Ondoka. Ondoka.
Hamna no.
wacha nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Twende zetu.
Ngoja, ngoja.
Ubaya wako ndo huo ndugu yangu.
Nini, ngoja.
Utakuja rukiwa hapa hapa, una
Ondoka.
Jerukiwa na
nini?
Ondoka.
nani?
Twende zetu.
Nenda huko.
Twende mwanangu.
Na wewe.
Twende zetu.
Mkwenda ukuta mateja wengine huko, mwaleta huku. Mtawajaza mateja wote wa mtaani.
Huyu mwanamke ana shida gani huyu? Eh? Utanitiaje chai alafu hakuna thermos hapa? Hii mimi nilioa shida hapa. Nilioa shida tupu yani. Hata sijui nifanyeje na huyu mtoto wa kike. Tabu tupu. Wewe Fauzia. Fauzia.
Oh!
Hebu njoo hapa. Wewe nini hapa? Nini unafanya sasa unanitia chai alafu hakuna thermos hapa?
Hakuna thermos?
Wewe unaona thermos hapa?
Ah. Sefu, acha kunitania Sefu.
Wewe usinichekee bwana. Nakutania vipi nasikia njaa ya kunywa chai nitoke nende shughuli zangu alafu naambia nikutanie.
Yaani umeificha hiyo thermos unaniuliza mimi Fauzia.
Wewe una wazimu ama una nini wewe? Mimi naweza ficha thermos na wewe ndio umenitia chai hapa kwenye meza. Kwanza hii ni nini? Hii ni nini? Eh?
Sasa acha nikupashe. Bi Rukia ndo amenikujia akajitilia chai yeye mwenyewe. Unaona vile amefanya na thermos ameibeba nadhani.
Bi Rukia ananihusu nini mimi kwenye nyumba yangu nataka chai mimi, usiniambie mambo ya Bi Rukia bwana, thermos iko wapi?
Sasa Bi Rukia ndo amekuja, sasa ningemfukuza Nyanya Rukia.
Sasa mimi unaniambia Bi Rukia ili iweje? Nenda tafuta thermos yangu. Katafute thermos yangu ulete.
Sasa mimi nitamtafuta wapi sasa Sefu?
Wewe katafute thermos yangu ulete hapa, nataka kunywa chai mimi. Umeshasikia?
Sasa nitakupigia chai ingine.
Utanipikia chai na nini? Wewe usipende kuleta leta mchezo kwenye haya maisha bwana. Wakati mtu anaposikia njaa ukimuita kwenye meza ni kitu kipatikane.
Sasa nitamtafuta wapi sasa?
Nenda katafute thermos, usiniambie nenda katafute wapi. Angalia huyo alivyokaa huyo. Sasa sina kwambia katafute thermos, ngoja ngoja nini hapa?
Sina nitafuta basi, acha kunipigia kelele basi.
Wewe enda katafute thermos.
Ah, acha kunipigia kelele Sefu.
Enda katafute thermos.
Naenda kumtafuta, sawa. Ah, achana na mimi.
Ah, chai tantarira. Msomali ajua kupika huyu. Msomali ajua kupika. Chai tantarira. Chai yanuka Garissa.
Bi Rukia. Ah, Swahiba.
Mtu akinywa chai waitiki.
Ah, shikamoo bibi.
Karibu bibi. Marahaba.
Ah, jamaa siku.
Ah, chai ndio ya maana kusema siku hizi.
Ah, yaani bibi nakutamani wewe huonekani siku hizi.
Sitamaniki kama funza mgeni.
Ah.
Ah, karibu.
Asante. Hana michango kiwapi?
Kipi?
Kikombe.
Kunchako hapo.
Ah, sasa mgeni ninakuja nakaribishwa.
Waswahili walisema cha kupewa usikipeane. Ndio maana leo sipeani chai.
Ah.
Chai natoka Fauzia.
Choyo ndo naona thermos mpya.
Natoka pale, oh, bibi akaniita, bibi ndoo, chukua hii ni yako, kunywa bibi, akanipa na moyo mmoja.
Chai mwanamke wa Kisomali haja kuipika, ametia tangawizi, akaitia iliki ndani, abdalasini.
Ehe. Naona siku hizi ankuwa wakwehu.
Nimpe 200 hapo nikachukua mahamri.
Ah. Bi Rukia, mimi mwenyewe ninakuja wewe kila siku wa kuomba tu, mimi ninakuja hapa angalau na mimi niokoke, kumbe wewe pia huna kitu anaomba mimi.
Bali sifai kuomba.
Ah, kila siku wewe tu.
Kuja kwako hapa kuomba nafanya makosa.
Hukufanya makosa, lakini kila siku wewe tu ndo wa kuomba. Mimi mwenyewe nilikuwa ninakuja angalau nikuone, angalau mpate hiyo.
Msomali anipa hii. Wasikia? Anipa hii. Wewe ukatoa 200 nikapata shilingi 200 nikanunua mahamri.
Sasa yeye huyo alikuwako yuakupa, alikuwako hakupi na vitu vya chai.
Ah, kwenda nawe unakuwa kama Rehema.
Nende wapi?
Afungua hoteli pale Rehema. Pesa zake hazionekani. Hata kutoa leseni ya hoteli hawezi. Kwa nini? Kuuza kwanza na kuuza pale, kutoa leseni tu pale ya kuuza pale angalau hata kesho akija na polisi pale atasema nini? Takuja kwa wewe. Mwanamke sura mbovu.
Sasa kwa hiyo mimi wanifananisha na Rehema.
Ah, kwenda kwanza paondoke hapa kwako, paondoke.
Wanifananisha na Rehema Bi Rukia, si ndio?
Kuja waja na huna pesa.
Sasa ulikuwa unataka nitoe wapi? Mimi mwenyewe ninakuletea.
Nitakumwagia maji. Nitakumwagia maji.
Ivunde hiyo chupa alafu upatane na Msomali. Maana
Nikumwagie maji, nipe beseni kumwagie maji uangalie.
beseni mwalie maji nini Bi Rukia?
Jinga. Ama nikumwagie chai ya moto hii hapa.
Lakini tulia Bi Rukia, na nini lakini?
Mtu akija kwa jina yake utoa kitu.
Sio vizuri, sio vizuri kusema kweli. Yaani Bi Rukia wewe kila siku tu wewe ndo wa kuomba. Kila siku wewe wa kuomba. Hakuna siku
Wewe na Rehema, naambia kweli, wewe na Rehema gora moja. Hamna kitu kila siku. Biashara mafanya, mauza madera, huku mauza viazi, mauza sambusa, toka.
habari utaipata.
Kwenda, kwenda, kwenda. Tangawizi changa wewe. Hata haya huna. Jinga. Mdomo mwekundu, macho meusi. Firigisi.
Hey, Auntie JJ.
Yes, Fauzia, sijambo mambo.
Hujambo? Leo acha nikupatie habari. Kuna tetema, watu wametetema, tetema, tetema, tetema.
Yaani uanze na kununua vitu. Unajua mimi napenda mtu akija hapa kwanza hajaniambia kwanza nataka kitu ABCD, alafu akimaliza sasa anza story.
Hebu sikiza mama. ABCD.
Sasa wewe uje unitetemeshe tetema tetema, ukimaliza wenda zako.
Rehema. Kipindupindu. Ile hoteli yake imefunga na wale spare afya wamefunga kabisa.
Kina nani?
Afya spare, wale spare wamefunga.
Manuspaa, manuspaa. Tangu uje Mombasa mwanamke wa Kisomali, manuspaa.
Oh, manispaa, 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 manispaa.
Sasa manuspaa,
Hebu sema tena.
manuspaa.
Manispaa tosha and clear wamefunga. Kwa sababu nini? Uchafu. Nani ameniletea tena hiyo udaku? Hey, Nyanya Rukia.
Kwani nyiwe hamjui?
Anasema ni Nyanya Rukia. Nyanya Rukia anasema ukweli ni kweli yake hiyo, ameniletea hiyo udaku kwa sababu nini? Anasema Nyanya Rehema ni mchafu. Wale spa wamefunga mchafu.
Nyanya wewe.
Watu wametetema, kipindupindu imejaa. Kipindupindu kwa Kiingereza inaitwaje kwanza?
Kwani ndo na nini?
Kipindupindu.
Round round. Run around.
Run around, run, run.
Hiyo hiyo kipindupindu, yani apinduka, apinduka round.
Oh, hiyo run around. Kila mtu tetema, tetema, tetema. Watu wamelazwa huko hospitali, General Hospital huko.
Mimi ndo maana wao mwanishangaza vitu nauza, lakini mtu ende
Sasa mimi nakuuliza, ngoja kwanza nichunge yako, niangalie kwanza, ngoja nichunge yako kama kuna afya naweza kufa. Ningekufa lazima, lakini ngoja nisikufe.
kula, ndo nakwambia kula, lakini ujue hilo fungu hilo shilingi 50.
Lakini aya ya ndizi.
Wataka utalinunua.
Sasa hii ndizi ni mbofu kipindupindu ama hiyo run around ziko.
Wewe fikiria mimi ni ambaye wauza vitu vya kunini huko vya kunini, yule vitu vyake vya sokoni yuaenda akiokota.
Ay, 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 ay. Tamu sana yako, yako ni tamu sana hiyo, onja kula kwanza.
Sili mimi ndizi
Hii ni tamu sana yako wewe, yako afya yako number one.
50 shillings ni patia.
Hii kijiji mzima, hii kijiji mzima Sabrina Auntie Jeje. Mwa!
Number one kibanda yake.
Serious, yes.
Ala patia 50 ni mimi.
50 baadaye nakuletea, sijali mama, ngoja nionje kwanza.
Mbona nyinyi wanawake wa werevu? Alafu madera yako wavaa wewe tu, wewe ukumbuke kama una wenzako kumtana. Ukaleta na wenzako.
Hii nimeletwa kutoka Uingereza mama.
Waingereza wachapisha madera.
You know that one? Kwanza unajua Kiingereza wewe?
Sijui.
Wacha niende sawa. Hii kipindupindu silete, weka mahali dustbin. Dustbin wazungu wana weka dustbin.
Nenda nalo sina. Una nini wewe?
Wewe ni mzuri mama, Rehema mchafu chokora. Ish.
Ana nini huyu mwanamke wa Kisomali? Lakini sasa ndo mwaniletea kipindupindu na mimi pia nije niambiwe mfunge hapa.
Na ni na na ni na na. Da. Hichi ni shakumbuka. Niziweka wapi hizi nani karatasi za chifu nazo? Si mkoba huu.
Lungo unacheza ba. Ah! Jamani, sisi tulikuwa tukiimba nyimbo zenye raha na furaha. Na wakati huo nilikuwa wenyewe wananiita tough boy kabla sijakuwa mtu mzima. Ngoma tulikuwa tunazipiga kweli kweli hapo. Oya mado, oya mado. Hebu kwanza nitoke hapa sije nikapiga hichi kiti bure kaniangusha kabisa hapo. Oya mado, oya mado, oya mado. Ba! Ah, siku hizi watu waimba balaa tu. Watu hawajulikani wanaimba kitu gani. Nimeweka wapi kalamu mimi ya mstari?
Mzee Majidi, Mzee Majidi.
Eh?
Shikamoo.
Marhaba. Umetoka na wapi?
Natoka huko nyuma nyuma. Natoka kwa Bi Rukia.
Kuna nini?
Kwanza usikie habari wewe.
Za nini?
Yaani kwa Rehema kunkuja gari ngapi? Gari ngapi?
Gari sita.
Ehe, nilikuwa nafikiri utasema 5. Nikwambie na wewe mwachia nani? Gari 6.
Ehe.
Zabeba watu nakwambia. Watu wafura matumbo. Watu waharisha mbaya kwa Rehema.
Wapi?
Kwa Rehema kibandani. Kumbe Rehema yuwapika vitu vibaya, chakula chake hatari.
Ah, watu si wanakula hapo nani saa zote.
Watu wanakula saa zote lakini hamuna habari. Rehema kwanza vyakula vyake ni vya magendo. Alafu havijaletewa ile nini wanaita nini ile ya afya. Ushasikia? Bado hiyo yani havijapigwa muhuri kiufupi. Ushasikia?
Ah! Kwa Rehema.
Na kwa Rehema tena Bi Rukia ndo aniambia hayo maneno. Na Bi Rukia nakutana naye aniambia.
Rehema huyu.
Huyu huyu Rehema huyu kwani wataka Rehema yupi?
Hapana, haiwezekani.
Yawezekana basi.
Haiwezekani, maana yule msichana kuanza kupika haanzi jana ama leo. Muda mrefu amekuwa akipika chakula.
Vijana wala leo mkweli, lakini ndo habari ndo hiyo nishakupa. Sasa wewe ushindani wa nini wewe umfika huko? Umfika.
Mimi sijenda.
Basi kama ujenda sasa ndo nakuletea habari, nenda ukaone mwenyewe.
Ah, kwa Rehema. Mimi siamini hayo maneno yako kabisa.
Basi uamini usiamini, lakini taarifa ndo hiyo. Naitwa nimeenda.
Sasa
Nini?
Unajua kitambi bwana, mimi kuna tabia nyingine za yule Nyanya Rukia huwa zinanishangaza sana.
Naam. Tabia gani tena Sefu hizo?
Mimi nilikuwa nataka kutoka asubuhi, shughuli zangu kama kawaida.
Ndio.
Wife akawa amenitengenezea chai fresh na nini, umeona eh? Sasa wakati nikijiandaa akaja chumbani kuniambia bwana chai tayari, chai tayari, lakini chai hii tayari Bi Rukia akasema poa, kavaa vaa mimi, unaona?
Tayari. Amekuja.
Huyu bibie huku nje sijui aliwekewa chai, sijui alijitilia chai ama sijui alifanya mashaka gani bwana. Natoka tunatoka, thermos hakuna.
Kwa hivyo Nyanya Rukia amebeba thermos.
Sasa ni nani na ndio alikuwa amekuja nyumbani?
Wewe umeona Nyanya Rukia kija kwako wewe.
Wife anasema Nyanya Rukia aliingia akawekewa chai. Sasa wakati wife anakuja ndani kuniambia mume wangu tuende zetu ukanywe chai ndio upate kutoka. Twaja sitting room hakuna thermos.
Lakini Sefu, nyumba yako nyumba kubwa, utajuaje kama Nyanya Rukia anachukua thermos?
Sasa ni nani na hakukuwa na mtu mwingine? Hakuna kibwengo, hakuna jini, hakuna shetani. Umeelewa?
Huwezi jua, labda una mume mwenzako anakuja kunywa chai.
Ala ala ala.
Naona wenyewe mmekaa tu hapa mna biris.
Ah bwana wewe.
Tambi
Naambia mzee wangu.
Tuna wasiwasi gani bwana?
mzima.
Ah, nashukuru.
Huyu naye saa nyingine huyu.
Na nini?
Yuzi sana huyu.
Kwa nini mzee Majidi?
Saa nyingine sasa na kiu hata kunipa chupa ya maji hawezi huyu.
Huyu sio unajua mambo yake.
Mimi namgoja Ramadhani hapaji mtu hapa. Jioni ndio watu wapaingia hapa.
Wewe mambo ya kitambi sio unajua bwana.
Wajua bana, wazee huwa hawafungi Ramadhani. Sasa huwa hawafungi jikobe hili.
Sasa ndio
Aufunga huyo.
Wewe mzee. Story tupiga huku ndani unafanya nini?
Hapa kachunguza.
Mimi nikija pale ofisini kwako nashika makaratasi nikiandika andika. Fanya heshima na kazi wenyewe bana, hapa niko duka wachunguza nini hapa?
Nachunguza. Haya tosha, mimi sitaki maneno.
Sasa wewe wasema wachunguza ndani kwangu hapa. Mimi niko kwenye duka lakini najua mambo yote ambayo nili hapa mtaani. Wewe mzee wa mtaa mzima hujui kinachoendelea.
Mimi ni ndio intelligence.
Intelligence wapi kumpita mateja ambayo wakimbia huko chini? Wajua kama kwa Rehema watu wankufa karibu watu watatu kwa wajua eh.
Wewe wacha simu wako hapa.
Mimi nakwambia mimi mzee Majidi, kuna mafaya brigade, kuna maambulance hapo chini kwa Rehema huko. Watu wankufa kibandani kwa sababu kwa maji, chakula na maji ya sewage.
Yule Rehema inadai kwamba maji anayotumia kupikia chakula ni maji ya mashimo ya maji taka. Umeelewa eh? Kwa hiyo watu wamekula, wengine wanauma na matumbo, wanaharisha, na hapo barazani kuna kiambulance kimesimama. Ukienda ukila ba Ndani ya ambulance hospitali.
Sefu, Sefu, wewe wasema kuharisha. Watu wankufa mzee Majidi huko kwa Rehema huko.
Wewe sikizeni. Kazi ya wanawake wacheni iwe ya wamama. Nikisema hivyo naamaanisha kitambi ubarubaru, Sefu mtu mzima. Mambo ya umbea achieni wa mama.
Mzee Majidi hakuna umbea hapa.
Mimi ndiye ninayezunguka mtaa wote. Mtakosa vipi? How come? How come?
Hapa hakuna umbea.
Mtakosa vipi kuelewa nini kinachofanyika hapa?
Sasa mzee mbona tutukana?
Yaani nyinyi pia mnaweza kaa kitako mkazungumza mambo haya.
Fanya hivi, fanya hivi. Ile ukitaka kuthibitisha twendeni, tusipoteze muda, twende ukajione mwenyewe kwa jina.
Aliyekufa nani na nyumba ipi? Namba ngapi?
Si makasoma wanakuja kula chakula kule. Wewe sasa wafanya kazi.
Don't arrogate my mind.
Sikiza, sikiza.
Wewe usinikoroge akili.
Wewe si intelligence wewe.
Wewe inuka twende.
Sasa
Kazi ya intelligence waletea intelligence.
Funga hii duka, funga hii duka twende.
Nenda kwa Rehema kule utapata watu wamekufa. Watu wankula chakula ambacho kimpikwa na maji ya siwe.
Funga hii duka twende tukamuoneshe huyu.
Wewe mambo ya duka hapo, wewe mpeleke, wewe mpeleke, mimi sifungi.
Funga twende tukamuoneshe mzee Majidi. Twende mzee Majidi
Nendeni wewe, nendeni.
kwa hiyo haya mambo yenu yana
tukamuoneshe.
Nenda, mimi nakwambia mambo ukweli, nenda kule.
Twende
haya mambo
Nenda ukaangalie huko.
funga twende wewe pia ukaone.
twendeni.
Sasa wakaa hapo wangoja nini?
Mimi sifungi duka langu, nenda na shani udhi ile mzee. Nenda bana sasa, tutaonana baadaye, nenda.
Huyu jamaa kumbe naye, wewe naye kumbe wasiwasi. Twende huku.
Mzee mimi nakupa 1 on 1 mpya mpya wale za mambo yako.
Kwa community twende ukashuhudie watu.
Wambea hata.
Mwacha kaangalia yeye, mimi siende, shani udhi usubu subu tayari.
Hata Fauzia.
Nyanya, ulikuja kwangu ukaiba hii thermos yangu na chai tena.
Sangapi? Sangapi?
Maziwa ya ngamia yalikuwa ndani na chai.
Hakuna, hata nikwambie, hii nainunua mwenyewe marikiti shilingi 750, hata ni yangu.
Ai, Nyanya Rukia. Nyanya Rukia ni yangu. Sasa ndo ameninunulia tena, hii ni yangu.
Sefu hapa. Hii tamosi nilinunua hii na hakuna, utaniua leo.
Nyanya Rukia, Nyanya Rukia, hii ni yangu.
Wewe.
Utaniua kwa hiyo namna gani bwana?
Hebu wacheni hiyo kwanza. Wacheni hiyo kwanza.
Siwezi hata hii yangu. Asema ni yake kwa nini bwana?
Ni yangu hii, hii ni yangu.
Sisi ni yangu.
Bi Rukia, hebu tusikiza, wacha hiyo.
Namna gani?
Wacheni kwanza.
Nishaacha.
Tuache.
Tusikizaneni hapa.
Namna gani bwana?
Hai, kuna nini?
Ala.
Hii futafuta yenu hii mimi sitaki. Nataka tuelewane leo hapa.
Hii thermos ni yangu.
Hebu hata usikia sasa sema ni yake huyu.
Ni yangu hii.
Wewe Rukia bwana, tuleta mengine bwana.
Nyamazeni.
Ah!
Ala. Bi Rukia.
Mzee Majidi, huyu hapo Nyanya Rukia.
Mzee Majidi.
Mimi mambo ya kusambaza vibaya vibaya mimi siyataki leo.
Sitaki maneno, sitaki maneno.
Nataka kujua mwanzo na mwisho na mbichi zake na mbivu zake leo hapa.
Mzee Majidi.
Mimi tangu lini nikapika vyakula na maji ya sewage?
Ndio hiyo maana tuko hapa. Na tunataka tujue hapa.
Nimekasirika sana mimi.
Wasemaje Bi Rukia?
Wanatafuta maneno, huyu ankuja sema ni yake, yule ankuja sema ni yake, huku mkuja na yenu, watakuniua.
Wewe yani massive.
Ni yangu hii, ni yangu.
Thermos ni za kike, wewe barubaru zima shika thermos ya nini?
Alichukua nyumbani huyu.
Sanga.
Tuachane na habari hilo.
Na maziwa.
Sawa, tuachane na habari hiyo.
Haya kuna nini?
Nataka nijue. Wewe si ulikuja kwangu wewe?
Nilikuja.
Ulikuja ukasema nini? Nataka urudie ili kila mtu asikie hapa.
Kabisa.
Toba.
Chenye nilikwambia ndo hicho hicho kuwa Rehema huyu bibi huyu yapika vyakula na maji machafu watu wamgonjeka, wewe wampelekwa hospitali, si ndio?
Kidole na jicho hicho.
Kwani
Wajua wewe mimi siyajui, ndio nataka kuyajua leo mimi.
Umeyasikia?
basi ni hivyo na maneno yenyewe alioniambia Bi Rukia.
Wasikia?
Nakwambia saa ngapi?
Mzee ndo aliniambia,
Nakwambia saa ngapi? Nakwambia saa ngapi? Nakwambia saa ngapi Amina? Nakwambia saa ngapi?
Uliniambia Bi Rukia, si nilikuja hapa ngafuata wana China ukaniambia hayo maneno.
Mimi sitaki kujua aliyemwambia yupi. Mimi nataka kujua mzee Majidi aliniona wapi huyu Nyanya Rukia? Mimi nikipika chakula na maji ya sewage mpaka yeye anifukuzia wateja yeye na Amina wake.
Nasema saa ngapi?
Anifukuzia wateja kwa nini?
Nasema saa ngapi jamani?
Sasa
Kwa nini?
Nasema saa ngapi?
haya ngoja. Kwa nini huno mtaa sisi tuna tabia za kimbea? Wewe si mtu mzima wewe. Eh?
Waulize.
Acheka nini sasa?
Waulize.
Acheka nini sasa? Maana jina kwa nini?
Wajua mzee Majidi, wacha nikwambie jambo moja.
Sewage hiyo. Hiyo ni sewage.
Ngoja mzee Majidi niwaambie jambo moja.
Nataka kujua leo.
Wahenga walisema lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Ewe.
Na hili la kwa Rehema ilikuwa limeshakuja, ndio maana tukalisema.
Amin taka
Uliliona likija, uliliona?
Mimi hebu tulia wewe.
Umeshalisikia?
Eh.
Mimi nilikutana na wale mateja JJ pamoja na kamanda,
Mzee Majidi. Haya.
Wasikia?
wakanipa taarifa kwamba kule kwa Rehema kuna ambulance anapikia chakula watu na maji ya sewage, maji ya mashimo ya matakataka, maji chafu.
Nahusika hapo. Nahusika hapo.
Mliniona, mliniona na wauliza mliniona?
Watu wakila wanaharisha, wanatapika na wanabebwa na ambulance wanakuwa. Ndio maana tulipoonana kwa kitambi ikanilazimu nikwambie wewe ni mzee wa mtaa.
Umbea wacheni.
Sasa wewe na utu uzima wako. Shut up. Wewe na utu uzima wako. Eh? Wewe za kushika maneno ya kitoto kama haya.
Eti.
Huwezi kukaa mahala ukatathmini kitu ulichoelezwa.
Mzee Majidi.
Muulize.
Wewe mzee Majidi, kichwa chako kina operate vizuri.
Mzee Majidi.
Hili si swala la kitoto. Watu wanapokufa mahali kuhusiana na
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Na shanga mi pia.
kuharisha na kutapika, si swala la kitoto, ni afya za watu zinapotea.
Sasa aliyekufa ni upi?
Muulize.
Ndio mjue kwamba huu ni umbea ulionao.
Wanaumbea watu au mtaa wanaumbea.
Nataka kujua aliyemtaja katika haya maneno ni nani?
Hebu ngoja.
Amin. Ulipokuja kwangu sema ukweli usidanganye. Sema ukweli usidanganye. Ulipokuja kwangu ulisema Rehema anapika chakula kibaya.
Haya sema.
Sema basi.
Sema hapa.
Sema ukweli.
Tunataka tujue.
Na msema ukweli ni kipenzi wa Mungu. Sema ukweli usidanganye. Nasema
Aseme.
Bi Rukia kweli nasema kweli, mimi ni mpenzi wa Mungu kweli.
Mzee Majidi, nilipokuja kwa Bi Rukia aliniambia Rehema hana license, kwa hivyo tumchangieni jamani angalau apate license.
Haya. Haya, nataja kipindupindu hapa.
Na kwa nini ukaenda ukasema mambo mengine huko? Kwa nini ukaenda ukasema mengine kama si umbea huo?
Nataja kipindupindu hapa.
Sasa
Sema tu tulichoambiwa.
Mama, kwa taarifa yako, kawaida mtu ukipewa neno lazima uongeze na chumvi.
Waongeza na chumvi.
Ah, kwenda zako.
Sasa si ndio
wewe
Kimbelembele mwanamke wewe.
maana yake? Si ndio maana yake neno lilete maana.
sikiza. Hii dawa ya umbea itakwisha na nitaimaliza.
Naishe. Naishe.
Huyu kweli ana leseni kwani uongo? Ana leseni kwani uongo?
Sasa wewe Bi Rukia hana leseni, ulijuaje wewe kama
Jamani.
Nani?
hana leseni?
Nilijuaje?
Kasi umbea, tuambie ulijuaje?
Nilijuaje? Rehema, una leseni pale kwako? Una leseni mama?
Sina.
Sasa ngoma juu.
Kumbe tuko gara moja.
Hebu nipe tamusi yangu hapa.
Ondokeni.
Hebu tuondoke na tuna muda.
Toka toka.
Kunionea.
Nendeni.
Hakuna kazi ya kufanya.
Nendeni na umbea wenu.
Tokeni hapa. Tokeni hapa.
Wewe kwanza pea stahili upate
Tokeni hapa.
Nenda nenda nenda.
license. Na mzee Majidi sikiza, lazima license apate, la sivyo
We mwanzo huo ngoja.
Kwanza umesemaje?
tutampa kazi yako kada kadhaa.
Ngoja. Toka hapa kwenda. Kapike makushago yako.
Nendeni zenu. Pusi kabisa nyinyi.
Na wewe Msomali pia toka hapa. Toka. Kwenda.
Nenda huko.
Sura mbaya kama mavi ya mbolea.
Shenzi kabisa. Mnafanya kazi za kitoto kabisa hapa. Mimi mtu mzima namna hiyo unakuja kuniletea umbea?
Na wewe siku nyingine pia ukiambiwa kitu kama hichi kisikize mzee Majidi. Toka hapa babu, toka.
Ndio, hebu tulia.
Toka.
Sasa tutazungumza na wewe, mbona utakuleta mambo haya?
Toka. Toka hapa mzee Majidi.
Haya. Sawa, hebu kwisha. Ewe. Haya baadaye.
Kwenda huko mjinga.
Shida hii. Koroga.
Za mtaa. Maguu yako hivi kama jizayo.